Shida eti hawana upendo, hawanijali,
Hawaoni mateso niliyo nayo,
kila mtu anavuna alichopanda.
na wewe labda mavuno yako, usilaumu wengine, umejisababishia mwenyewe. Ujanja wako ndiyo mateso yako, busara
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
wako ndiyo kilio chako.
Ni siku njema tena tumefika kwako mpendwa,
Sasa umegeuza eti umejaribiwa, hata
Ndio.
tumeleta habari njema,
hujui
Mungu ajaribu wahuni.
habari ya ufalme wa Mungu.
Tulikupenda sana lakini dhambi imekupenda zaidi. Tulikupenda, magonjwa
Kupenda magonjwa yamekupenda zaidi.
tulikupenda, mateso yamekupenda zaidi.
Tulikupenda mateso yamekupenda zaidi.
Amina.
Tulikupenda kaburi
Kaburi.
Haleluya.
limekupenda zaidi.
Amen.
Basi ni siku njema mpendwa katika Bwana, tumeleta habari njema, habari ya ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunaleta habari ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Kwa ni siku njema kabisa iliyopendeza machoni pa Bwana. Nipo na watumishi wa Mungu mahali hapa. Amina. Wamejitoa kwa njia ya kumtumikia Mungu, kwa njia ya kumtumikia Bwana.
Amen.
Basi namkaribisha mmoja mmoja wapo aweze kutufungulia ibada hii kwa maombi.
Amen.
Amina.
Amen.
Kabisa, karibu sana mtumishi wa Mungu Martin, ili uweze kutufungulia ibada kwa maombi.
Amen.
Amina.
Amen. Basi tuombe. Baba Mungu, tunasema asante kwa kutupa neema hii tena ya kuja mahali hapa. Tunajua Bwana tunafanya kazi yako, wala hatujajituma. Tunajua Mungu ndiye uliyotuma kuja mahali hapa.
Amen.
Baba, fungua Bwana akili za watu, mioyo ya watu, wakapate kuelewa Bwana kile ambacho umekusudia kusema nao katika jioni hii ya leo.
Amen. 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 Amen.
Najua Bwana una kusudi lako Bwana katika injili ya leo, katika ibada ya jioni.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Baba, tunakuita uwe nasi Bwana, utufundishe tunene yale ambayo umekusudia tunene.
Amen. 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 Amina.
Baba, fahamu zetu na akili zetu uziteke Bwana, uziongoze sasa na mapenzi yako Baba.
Amina. Amina. Amina.
Tunafunga kila nguvu za giza, kila mipango ya shetani
Amen.
Katika jina.
haina kibali juu ya injili hii katika jina la Yesu Kristo.
Amin. Amen.
Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, anza nasi, maliza nasi. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Ni habari ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Wengine wapo wanacheza, wanachezea maisha duniani, wanachezea mambo ya dunia.
Amen.
Sisi tunamchezea Bwana Yesu.
Ndio.
Amina.
Amen.
Amen.
Wengine wanaimba huko wakiimbia dunia, sisi tunamwimbia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amina.
Amina.
Amen. Ndio.
Wengine wanalia maisha ya dunia, sisi tunalia ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sisi
Amen.
Amen.
tunatangaza habari ya ufalme wa Mungu, wengine wanatangaza ufalme wa duniani.
Amen. Ndio.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Ndio maana tunasema sisi watumishi wa Bwana, maana tunatangaza habari ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Amina.
Amen.
Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Basi kama ifuatavyo, mtumishi wa Mungu Michael, unaweza kuandaa neno hapo, unaweza kukaribisha hapo mara moja, ukaweza kutufungulia ibada kwanza kwa neno.
Amen.
Amina, amina. Karibu sana, karibu sana kwanza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Wana wa Mungu, haleluya.
Amen.
Nimekuja kumhubiri Yesu mmoja aliyekufa mara moja, siku ya tatu akafufuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu Yesu ambaye nimemleta leo hapa hatakupa mateso, hatakupa mateso, wala hatakupa maumivu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Waambie. Waambie wajue.
Huyu Yesu wangu, huyu Yesu wangu, huyu Yesu wangu ni mzuri sana, ni mzuri sana.
Ndio. Waambie Yesu. Waambie mjue. Ni mzuri. Ni mwema sana.
Ukimshika mtu wa Mungu nanisikia, ukimshika mtu wa Mungu nanisikia, maisha yako yatabadilika, yatabadilika.
Ndio. Ndio. Ndio, ambia. Ndio.
Sio yule ambao wanamhubiri mitume na manabii kwenye mitandao na kwenye runinga, ambao wanasema pokea vya rohoni, wao wape vya Mwilini.
Ndio. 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 Ndio.
Huyu Yesu ninayemhubiri leo, pokea vya rohoni, analeta mabadiliko katika mwili.
Waambie. Ndio. Ndio, ndio.
Huyu Yesu anasema, nami nataka sadaka, nami nataka rehema, wala sio sadaka.
Ndio, ndio.
Anataka rehema, anataka moyo wa mtu, wala sio sadaka ya mtu.
Wala sio sadaka. Wala sio sadaka. Ndio.
Huyu Yesu ambaye namhubiri leo, ukimshika tabu yako utaisahau, mateso yako utayasahau, mateso yako utayasahau.
Waambie. Ndio. Yatakwisha kabisa. Yataisha.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mwana wa Mungu, naomba unisomee kitabu cha Zaburi na ile sura ya 34 na ule mstari wa 8 tu,
Ndio. Ndio. 34 na ule mstari wa 8.
na ule mstari wa 8.
Neno la Bwana wangu Yesu Kristo linasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema,
Ndio, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
heri mtu yule.
Amen, amen.
Ndio.
Hiyo ndio 30 na mstari wa 8 tu.
Ndio.
Soma mstari wa 8 tu, mtumishi wa Mungu.
Ndio, yote ni mstari wa 8. Nasema heri mtu yule anayemtumaini.
Bali mtu yule anayemtumaini.
Ndio, ndio.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba onjeni muone kuwa Bwana yu mwema, kuwa Yesu ni mwema, kuwa huyu Yesu ni mwema, kuwa huyu Yesu ni mwema, kuwa huyu Yesu ni mwema.
Ndio. Ndio. Ni mwema kabisa. Amen. Ndio, ndio. Ni mwema kabisa.
Niwaambie, niwaambie, nimemleta Yesu wala sio dini.
Waambie. Waambie. Ndio.
Nimemleta Yesu wala sio dini.
Ndio.
Nimemleta Yesu wala sio dini.
Waambie.
Nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, kwa maana maandiko anasema onjeni muone Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema.
Sema, sema. Ndio. Ndio. Kabisa. Kwa watu wote.
Huyu Yesu ni mwema, huyu Yesu ni mwema.
Ndio, kwa wote. Kwa kila mmoja.
Ukimwonja leo atachukua mateso yako.
Ndio.
Ukimwonja leo atachukua msiba wako.
Ndio. Ndio.
Ukimwonja leo atachukua kilio chako.
Ndio. Waambie.
Ukimwonja leo anatoka na bangi yako, anatoka na bangi yako, kwa sababu amesema njoeni nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, maana yeye ni pumziko, yeye ni pumziko.
Ndio. Waambie. Ehe. Ehe. Ndio. Ah. Eh. Eh. Ndio.
Amesema tujifunze kwake, kwa kuwa mzigo wake ni mwepesi, kwa kuwa mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini.
Ndio. Ndio. Mwepesi sana.
Ndio maana anasema njoeni muonje leo.
Laini sana. Amen.
Ndio maana ninawaambia njoeni muonje leo, njoeni muonje leo, kwa kuwa Yesu ni mwema, kwa kuwa Yesu ni mwema, kwa kuwa Yesu ni mwema, kwa kuwa Yesu ni mwema.
Ndio. Waambie. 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 Kwa watu wote. Kabisa ni mwema.
Nakwambia mtu wa Mungu, yeye ukija kwake anaondoka na ukahaba wako.
Mwambie. Ndio.
Yeye ukija kwake, ukikubali tu, ukionja tu ya kwamba anaondoka na bangi zako, anaondoka na matusi yako, anaondoka na ulevi wako, anaondoka na kasukari kako, anaondoka na kansa yako, anaondoka na magonjwa yote ambayo dunia imekuchokoza, imekugaragaza, imekutesa, imekuumiza.
Eh. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Anaondoka na yote. Ndio. Ndio. Waambie. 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 Ah, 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 ah.
Huyu Yesu, huyu Yesu ninayemhubiri, akiingia kwako ukimwi utakaa, akiingia kwako umalaya utakaa, akiingia kwako bangi zote zitakaa, zitaondoka, zitaondoka.
Eh. Ndio. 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 Yani kabisa. Zitaondoka kabisa.
Ndio maana anasema onjeni muone ya kwamba Bwana yu mwema.
Eh. Ndio.
Umeonja Katoliki imekukamua mchango, umeonja TAG imekukamua michango, umeonja kwa mitume na manabii, nao wamekuuzia chumvi, nao wamekuuzia mafuta, nao wamekuuzia vitambaa, nao wamekuuzia sijui matunda ya upako.
Eh. Ndio. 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 Yes.
Lakini huyu Yesu anasema onjeni muone wema wangu, naponya bure, naponya bure.
Ndio. Eh. Ndio.
Ponya bure.
wala sio kwa pesa, wala sio kwa pesa.
Ndio. Bure kabisa.
Mwambie wana wa Mungu, niambie wana wa Mungu, nilipotuonja kwa Yesu, Yesu akabeba wizi wangu, Yesu akaondoka nao, Yesu akaondoka nao, Yesu akaondoka nao.
Tuambie. Tuambie. Ndio. Ameondoka kabisa.
Nilipomwamini tu kuwa yeye ndiyo Bwana na Mwokozi, akafanya kuwa patano, nikawa rafiki yake, akaondoka na matusi yote, akabaki kunipa tu kinywa chenye hekima na kunipa kinywa chenye kumpamba yeye.
Ndio. Ndio. Waambie. Ndio. Ndio. Ndio.
Alipoingia ndani yangu, alipoingia ndani yangu, huyu Yesu, huyu Yesu kaondoka na uzinzi, kanibebea uzinzi, kanibebea umaraya, kanibebea uasherati.
Waambie. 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 Ndio. Waambie. Waambie.
Yesu huyo, ukimwamini, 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 anakuwa rafiki yako.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Mwimba tenzi akasema, namba 9 akasema, hakuna rafiki kama Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu kwetu ni rafiki.
Ndio.
Yesu kwetu ni rafiki.
Wala hafi.
Yesu kwetu ni rafiki.
Hawezi kusaliti.
Unajua, niwaambie wanadamu kitu ambacho umejisahau.
Waambie. Ndio.
Wengine wanasema nampenda sana rafiki yangu John.
Ndio.
Wengine wanasema rafiki yangu Amina ana pesa atanifadhili.
Waambie.
Nikwambie, nikwambie, pesa haiwezi kukokoa kipindi umerara, umechoka, upo hoi, unalia, upo pale Muhimbili, upo pale Mbuyura, upo pale Peramiho, upo pale Muhimbili, unalia.
Ndio. Waambie. Ndio. Haiwezi. Haiwezi kabisa. Haiwezi. Haiwezi. Ndio. Haiwezi. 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 Haiwezi.
Rafiki yako atakuja siku ya kwanza, rafiki yako atakuja siku ya pili, siku ya tatu atachoka, atatumia pesa yake kukufadhili wewe, lakini kutakuwa na kikomo.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nilipomwamini huyu Yesu, lakini nilipomwamini huyu Yesu, Biblia inasema akuponye magonjwa yako, akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, akaniponya magonjwa yote, akaniponya magonjwa yote, kwa kuwa amesema, njooni kwangu nyinyi nyote, na ametuambia onjeni muone ya kwamba Bwana yu mwema, ya kwamba Bwana yu mwema.
Waambie. Waambie. Ndio. Yote kabisa. Ndio. Ndio. Amesemaje? Ndio. Waambie. Yu mwema. Haleluya.
Nilipoanza Assemblies wakanikamua mchango, mchungaji akawa anataka fungu la 10, ala kutaka badiliko.
Ndio. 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 Ndio.
Nikwambie, anachotaka Mungu sio sadaka yako kwanza, anataka moyo wako.
Waambie. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana anasema nami nataka rehema, wala sio sadaka.
Ndio. Waambie.
Sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu, ni chukizo mbele za Mungu.
Ndio. Kabisa ni chukizo. Ni chukizo.
Kutoa sadaka hapo ni mzinzi, kutoa sadaka hapo ni mzinzi.
Ndio. Ndio.
Mungu apendezwe na hilo, Mungu apendezwe na hilo.
Apendezwe kabisa. Achangamani na wazinzi.
Sadaka ya mwenye haki ndiyo iliyompendeza Bwana.
Ndio.
Kwa maana ukisoma Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Kaini, alitoa sadaka kwa kinyongo mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Bwana akamwambia, je, ukitenda wema utapata kibali?
Mwambie.
Je, ukitenda wema utapata kibali?
Utapata kibali.
Je, ukitenda wema utapata kibali?
Ukitenda wema utapata kibali.
Niwaambie, nilipoonja kwa Yesu nikafanya kwa rafiki yake.
Mwambie.
Yesu kwetu ni rafiki.
Ndio.
Yesu kwetu ni rafiki.
Hawezi kutuacha.
Yesu kwetu ni rafiki.
Hawezi kusaliti.
Hawezi kukuacha.
Hawezi kutuacha.
Anasema ya kwamba mkono wake ni mrefu.
Ndio.
Mkono wake ni mrefu.
Ndio.
Mkono wake ni mrefu.
Mrefu.
Mkono wake ni mrefu.
Ni mrefu sana.
Atakuponya na ajali.
Anatuponya.
Huyo rafiki yako huyo, huyo rafiki yako huyo anayekwambia hawa wote ni wapiga kelele tu, hawa wote wanataka mafungu ya 10, hawa wote warokole wote, wote ni wapiga hela.
Waambie. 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 Waambie.
Nikwambie, kwetu yupo Mungu halisi.
Ndio, ndio. Mungu aliye hai.
Kwetu yupo halisi.
Mungu aliye hai.
Kwetu yupo Mungu halisi.
Mungu wa kweli.
Yesu kwetu ni rafiki.
Ndio.
Yesu kwetu ni rafiki.
Tena karibu.
Maana ukikubali tu anaondoka na bange zako.
Ndio. Ndio.
Yeye ukimkubali tu anaondoka na matusi yako.
Waambie. Yote.
Anaondoka na ukahaba wako.
Anaondoka nayo.
Anaondoka na ukahaba wako.
Maana amesema akusamee maovu yako yote, akusamee maovu yako yote.
Ndio. Ndio.
Anaondoka na matusi yako, anaondoka na matusi yako, anaondoka na ulevi wako, anaondoka na kiburi chako.
Yote. Na dharau zako. Na maovu yako. Ndio.
Yesu kwetu ni rafiki.
Ndio.
Yesu kwetu ni rafiki.
Rafiki ya karibu.
Hapana rafiki kama yeye, hapana rafiki kama yeye.
Ndio. Hakuna mwingine.
Mwimba tenzi anasema yupeke, yupeke, hapana rafiki kama yeye, hapana rafiki kama yeye, hapana rafiki kama yeye, hapana rafiki kama yeye.
Ndio. Yupo peke yake. Ni peke yake tu. Yesu peke yake. Hakuna mwingine.
Ukimwamini yeye, ukimwamini yeye, ukimwamini yeye anakulinda.
Mwambie. Mwambie. Mwambie.
Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wamchao, kwa wamchao.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Anakulinda, anakulinda.
Ndio. Kila uendapo.
Ukimpokea Yesu, we unafanyika kuwa vizuri, we unafanyika kuwa vizuri we.
Ndio. Ndio, ndio. Anakulinda.
Yesu nilipompokea akanisuuza, akanibadilisha, akanibadilisha, amenitengeneza, amenitengeneza.
Ndio, ndio. Kabisa. Ndio. Amefua.